Leonbet, chimbo linalotema washindi. Jiunge nasi kupitia leonbet.co.tz.
Kwenye ubora wako vipi vipi?
Nikafikia kwenye ubovu wako.
Inawezekana ukawa mbovu pia, maana sio kwa yale mambo yako.
Basi unaona vitu hivi vimenyooka. Leo ilikuwa ni mtoko na leo kwa ni juma ngapi? Si Jumapili?
Jumapili afu umedrip, ulitoka kanisani?
Najua tu jamaa atachukua, anachukua na chini. Safi sana. Huyu mtaalamu wa kitambo. Kwa hiyo point yangu mimi ni kwamba leo tumetoka kanisani, tumemwomba Mungu alafu tukaja kwenye jambo la Simba. Unajua leo ilikuwa ni kama mtoko. Kwanza ni the Superdome Masaki. Kwa watu matajiri, mataita ndo walikuwepo hapa. Sasa Simba wamezindua leo jezi kali, jezi mpya, na hii inaitwa jezi ya Ulaya, jezi ya kimataifa.
Zindua.
Usiseme tu jezi, sema international jezi au international kit.
Usiniambie.
Bana, wameshusha unyama mkubwa sana. Kusema kweli jezi nyekundu imenyoka sana. Nimependa.
Umeona nyekundu tu friji?
Ya, jezi nyekundu mimi imenivutia. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ni kala mama ya Simba Sports Club, lakini pia jezi ya blue. Ile nyeupe ni nzuri, lakini naangalia favorite kwa maana nyekundu na ile jezi ya blue ni jezi ambazo zimetikisa sana, na nyeupe imepoa, lakini nyekundu na blue imenyoka sana.
Tikisa sana.
Lakini naweza kapongeza sana kwa upande wa Jayrutty kwa sababu ndo mara yake ya kwanza anaingia kwenye biashara ya jezi na akasema kwamba yeye hawezi kudesign jezi, akamtafuta Diadora. Nilikuwa nawaambia watu pale nje kwamba Diadora hawezi akaja kutoa jezi famba. Famba maana yake ni jezi ambayo haina ubora, haina quality, bila kuzingatia material na vitu kama hivyo. Diadora amefanya kazi kubwa na vilabu vikubwa kule barani Ulaya na ni kampuni kutoka Italy. Wamefanya kazi na Orlando Pirates, uliona, kwa muda mrefu. Na leo ameingia East Africa, amekutana na klabu namba 5 kwa ubora, so hawezi kuja kuidhalilisha Simba kuleta jezi za hovyo. Na ndio maana Jayrutty wakati anaelezea maelezo yake alisema nani Diadora walituma sample ya kwanza, jamaa waka reject, wakatuma pia sample ya pili, Jayrutty aka reject, akatuma ya tatu, ndo akamwambia yes, this one, hii ndio nilikuwa nahitaji kuiona. So ni jezi ambayo kusema kweli ni jezi nzito, ina quality, jezi inavutika. Hata ule mzalamu wa Simba
Na ule uzi ulikuwa unaonekana ukisambaa sambaa hivi friji eh?
zinafanana.
Sio zile lakini.
Inafanana lakini si wenyewe.
Hebu tuambie tofauti wake.
Utofauti wake ni kwamba zile zilizosambaa sijaona kitu inaitwa barcode hapa chini.
Ila kuskani.
Ile ya kuskani ilikuwa haina, lakini hapa unawafuata Simba na kuwauliza maswali machache. Ni nani ambaye alivujisha na kuwapa maharamia nafasi ya kwenda kudesign kitu ambacho kinafanana na hiki ambacho kimetokea leo? Hii idea ya jezi nani ambaye amepata nafasi ya kwenda kutoboa mtumbwi? Kwa sababu kama ni wao wenyewe Simba walifanya hivyo ili kuweza kubrand tukio lenyewe la leo, it's well and good. Inaweza ikawa sawa kwa sababu watakuwa wamefanikiwa katika eneo hilo kwenye hiyo propaganda ambayo pengine kama ni wao walifanya wakaipitisha ikaenda. Lakini kama ni mtu wa ndani ya Simba au mtu wa upande wa Jayrutty aliweza kufanya leakage ya jezi ambazo zipo na maharamia kuinasa ile na kuanza kuifanyia editing na kuanza kuitengeneza na mwisho wa siku kuipeleka mjini, to me huyo mtu anapaswa kutafutwa kama yuko ndani ya Simba.
Sema Jayrutty.
Yes, kama yuko ndani ya Simba, huyo mtu atakuwa ndo amewafelisha Simba katika miaka yote kuchukua hata ubingwa wenyewe.
Jayrutty kasema atamchukulia hatua stahiki.
Kama ni mtu ambaye alikuwa nje, kwanza mbona ni rahisi sana mtu kumkamata? Easy. Unaangalia wa kwanza kuposti hizo jezi ni nani? Mbona issue ni rahisi?
Lakini sasa hivi zimeshapostiwa na watu wengi sana.
Yes, I know. Yani mimi naangalia root, mzizi. Hata kama atakuwa alifuta, wataalamu wa IT wako wengi, nani aliyokuwa wa kwanza kuposti ile jezi?
Ilianzia wapi?
Awaambie sasa, yule ndo anaweza akawa yule anaweza kuwa nini, unajua sample sasa. Yule ndo shahidi namba 1.
Wapi?
Primary source, shahidi namba 1. Bwana, nani aliyokupatia hii jezi ukapost? Alafu ndio ikaanza kusambaa. Unamalizana naye, mbona vitu viko rahisi? Pale Simba kuna wanasheria wakubwa kina Hussein Kita, kina Dr. Muba, kuna watu hivi. Lakini unavolea hivi vitu mwisho wa siku vitakuja kuwaletea shida, kwa sababu hii ni klabu kubwa namba 5 kwa ubora barani Afrika. Haya mambo ya Kiswahili Kiswahili yanatakiwa yakomeshwe kabisa. Haya hayana faida, kwa sababu mwisho wa siku kama wewe unatengeneza jezi za ubora namna hii, umewekeza, umeweka pesa nyingi, na hapo Jayrutty kumbuka ameweka bilioni 38 Bilioni 38 hiyo ameweka katika mkataba, kuna vipengele kwamba atawajengea uwanja, atawaletea Iriza, sijui atawajengea ofisi na media na kila kitu. Sasa kama jezi itakuwa imenyooka namna hii, ina maana anapata pesa na mambo yanaenda vizuri kabisa, kwa sababu kama jezi atauza kwa kiwango kikubwa, ina maana hiyo ndio itamletea manufaa, na katika kile ambacho amekiplan ukifanya ndani ya Simba anaweza akafanikisha. Lakini kama kuna mtu atatoboa mtumbwi, ina maana atakuwa anamfelisha katika mipango yake anataka kuifanya.
Tumalizie na hili, unaipa asilimia ngapi uzi wa msimu huu katika 100? Ule, niambie ukweli wako kabisa Friji Bovu.
Hii nawapa 98 bana, 98 katika 100, kwa sababu miaka yote wametengeneza jezi, lakini this time jezi quality material yake heavy, jezi nzito sana.
Katika 100. Umeishika eh?
Na kingine ukiangalia kwenye logo ya Simba, zamani ilikuwa inaenda inashonwa tu, inawekwa na cherehani tu inawekwa pale na gandishwa inawekwa gandishwa.
Kwenye cherehani.
This time mambo yamefanyika kiulaya Ulaya. Kwa hiyo lazima ukubali kile ambacho amekifanya. To me ni mapinduzi makubwa sana katika eneo hilo la jezi. Simba na wasalute sana msimu huu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mwana Simba, mambo vipi?
Safi kabisa.
Umependeza bwana, uzi wako mpya nini?
Shukrani sana.
Kwa nini nyeupe? Kuna nyekundu, blue, nyeupe, lakini nimekuona umependeza mapema kabisa na uzi mweupe.
Nimependelea hii kwa sababu ni moja kati ya jezi zote tatu ambazo zipo na nimeipendelea tu hii kwa namna ambavyo nimeiona, lakini zote ni nzuri.
Na ukitazama uzi huu wa msimu huu na msimu ya nyuma kidogo iliyopita, wewe ni mtaalamu naamini wa jezi za Simba, kuna utofauti wowote?
Utofauti upo na ni mkubwa sana. Utofauti upo sana kwa sababu kwanza material kama tulivyokuwa tunaelezwa huko ndani, kweli hata nilivyokuja kuiona nimeshuhudia mwenyewe. Kuna utofauti mkubwa tu.
Umeona ile sehemu ya barcode ya kuscan?
Ndio, nimeiona na nime scan na iko yenyewe kabisa, ndio.
Umejaribu? Ni yenyewe kabisa.
Ni yenyewe kabisa.
Manufacturing industry umeiona.
Kabisa ni yenyewe na ni bora zaidi.
Unawaambiaje wana Simba katika kuhakikisha kwamba wanajipatia jezi yao mpya?
Hakika hata ikiwezekana tu akiamka kesho wanazo zote tatu, lakini kikubwa zaidi wachukue kwa wingi zaidi. Ni uzi bora kwa kutokea. Ni nzuri sana.
Je, Ruti ametisha?
Vibaya mno hapa.
Diadora ametisha?
Sana sana sana.
Shukrani sana mwana Simba.
Nashukuru sana.
Oh, in! Wow.